Sana, naomba tuendelee na Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Swali la Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi. Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Swali lake linauliza, eneo la Chamazi Mbagala katika kitengo cha afya ya akili limetelekezwa na hakuna ukarabati wa majengo yaliyopo wala uendelezwaji wa eneo hilo. Je, serikali ina mpango gani wa kuliendeleza eneo hilo? Swali hilo linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Afya Dr. Faustin Ndugulile.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la Chamazi lina ukubwa wa ekari 165 na linaendelea kutumika kwa shughuli za uzalishaji ikiwa ni pamoja na ufugaji wa ng'ombe, kuku wa mayai na nyama. Shamba hili pia linatumika kama kwa kilimo ambapo zaidi mazao ya mboga za majani, mahindi na nazi yanazalishwa. Pia kazi mbalimbali za mikono zinafanywa katika eneo hili zikiwemo kazi za ususi wa vikapu, mifuko, mikufu na bangili na mapambo mbalimbali kwa kutumia malighafi za asili. Kazi nyingine ni pamoja na ufumaji wa vitambaa, kofia, utengenezaji wa nguo za batiki. Mheshimiwa Spika, shughuli hizi ni sehemu ya tiba kwa wagonjwa wa akili waliopata nafuu ili waweze kurudi katika hali ya kawaida na kushiriki katika shughuli za kiuchumi wanaporudi katika jamii. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeajiri wataalamu wa mifugo na kilimo ili kuweza kusimamia shughuli za ufugaji na kilimo. Aidha, hospitali imekuwa ikisafisha shamba hili kila mwaka na kuondoa vichaka na kukata majani. Mheshimiwa Spika, mipango inaendelea katika mwaka wa fedha 2019/20. Hospitali ya Taifa Muhimbili imepanga kuanza ujenzi wa uzio kwa kuanzia eneo linapakana na maeneo yanayomilikiwa na wananchi wanaoishi karibu na shamba hili. Sanjari na hiyo, Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na Kituo cha Afya cha Uwekezaji inaendelea kufanya mazungumzo na wabia mbalimbali kwa ajili ya kutumia sehemu ya shamba hili kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya kuzalisha vifaa tiba na dawa. Hospitali imeshafanya mazungumzo na wadau kutoka Uchina, Hong Kong, Uturuki, Tunisia na Jamhuri ya Czech.
Mheshimiwa Kisangi, uliza swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa takwimu zinaonyesha wazi kwamba matatizo ya magonjwa ya akili yanaongezeka yanayotokana na msongo wa mawazo pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini hospitali maalum ya magonjwa hayo ni Mirembe pekee. Je, serikali haioni haja sasa ya kujenga hospitali kubwa ya magonjwa ya akili katika eneo hilo la Chamazi ili kusaidia wananchi wa kanda ya Pwani waweze kupata matibabu, lakini pia waweze kupata eneo ambalo wataendelea kufanya kazi mbalimbali pale za mifugo na nini, kujikimu kuliko vile walivyo watoto wetu wagonjwa walioharibiwa na madawa ya kulevya, hawana ajira, wanahangaika. Swali la pili, kwa kuwa halmashauri ya Temeke imekuwa na tatizo kubwa la ardhi na kwa kuwa idadi ya wagonjwa inaongezeka siku hadi siku katika hospitali ya Zakhem, je, serikali haioni haja sasa ya kushirikiana na halmashauri ya Temeke kujenga hospitali pale katika eneo la Chamazi Muhimbili ili iweze kuwasaidia wananchi wanaotoka Mbande, Chamazi, Mbagala, Maji Matitu, lakini pia na hata wale wa wilaya ya Mkuranga?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri, huku ukizingatia Dodoma tumeshazoea kuwa na kuna hali ya hewa nzuri sana ya kutoa tiba kwa wagonjwa wenye matatizo haya hapa Mirembe. Kwa hiyo majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mawili ya nyongeza la Mheshimiwa Kisangi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli sasa hivi dunia imeweka msisitizo katika afya ya akili, na kwa sababu na sisi kama serikali na dunia kwa jumla inaona kwamba tatizo la afya ya akili linazidi kuongezeka.
Kasi sana na linahitaji msukumo na mtazamo wa aina pekee kabisa katika kutatua changamoto hizi. Ni kweli tuna hospitali moja kubwa ya Mirembe, na sisi kama serikali mtazamo wetu wa mbele ni kuhakikisha kwamba especially katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, badala ya kuwa na vitengo vidogo vidogo, ni lengo letu ni sisi ni kwamba kila kitengo kuwa ni taasisi. Tumeanza na taasisi ya magonjwa ya moyo, tumekwenda taasisi ya masuala ya mifupa, na lengo letu ni kusudi letu kwamba hata baadaye tuwe na taasisi ya magonjwa ya afya ya akili. Katika kujibu swali lake la pili, ameongelea kwa nini serikali isione umuhimu wa kujenga hospitali ya ziada katika eneo hili la Chamazi. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili zote ni taasisi za umma. Sisi kama wizara hatujapokea ombi lolote kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Pindi tutakapopokea ombi hilo tutalijadili na kulifanyia uamuzi, kwa sababu tunaamini eneo lote hili ni kwa ajili ya kutoaji huduma ya afya, na kwa sababu tuna eneo kubwa hatuoni sababu kwa nini tusiongeze wigo wa utoaji huduma especially katika eneo la Temeke ambapo kuna changamoto ya ardhi.
Nilikuona Mheshimiwa Lucy Owenya, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, hospitali yetu ya Mawenzi inayo kitengo cha afya ya wagonjwa wa akili na imejenga eneo katika eneo la Longuo, na kitengo hicho kinahudumia kanda nzima ya kaskazini, lakini katika kitengo kile hakuna uzio, pia wahudumu hawapo wa kutosha. Sasa nataka nijue serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wanakarabati eneo lile na kuweka uzio na kuwepo na wahudumu wa kutosha, kwa sababu inahudumia kanda nzima ya kaskazini.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Ndugulile, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lucy Owenya kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, eneo hili la afya ya akili sasa hivi limeanza kuwekewa msukumo kidunia na sisi kama nchi tumeanza kuliwekea nao msisitizo, na tunatambua kwamba vitengo vyetu vingi vya afya ya akili vimekuwa vina uchakavu na ambao unahitaji ufanyiwa ukarabati mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa watumishi. Watumishi katika kada hii, Mheshimiwa Spika, ni wachache sana, na ndio maana sasa hivi serikali imewekeza katika mafunzo ya wataalamu wa afya ya akili ili tuweze kwenda sambamba na changamoto na wimbi kubwa ambalo tunaliona katika jamii la wahanga wa afya ya akili. Mheshimiwa Spika, kadri ya uwezo wa kifedha unapopatikana, na sisi kama wizara tutaendelea kukifanyia ukarabati wa kituo hichi pamoja na vituo vingine vya afya ya akili nchini.
Bado tuko wizara hii, swali la Mheshimiwa Fatma Taufik. Uliza swali lako Mheshimiwa tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanawake wote na
Ukatili dhidi ya wanawake na watoto bado unaendelea kwa kiwango kikubwa hapa nchini. Je, serikali ina mikakati gani ya kuwahudumia kwa unasihi na unasaha wahanga wa ukatili huo? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na linajibiwa na Naibu Waziri Dr. Faustin Ndugulile.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Hassan Tofiki, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto hapa nchini. Kwa kuliona hilo, serikali iliandaa mpango kazi wa kitaifa wa miaka 5 wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unatekelezwa katika kipindi cha mwaka 2017-18 na utaisha mwaka 2021-22. Mpango mkakati huu unaainisha mikakati mbalimbali ya kupambana na kudhibiti ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha vituo 11 vya mkono kwa mkono au kwa lugha ya kigeni one stop centers, ambapo huduma za ushauri na saa, huduma za kipolisi na huduma za matibabu zinapatikana katika eneo moja kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Shinyanga, Mwanza, Arusha na Simiyu kwa ajili ya kuwahudumia waathirika wa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Katika vituo hivi huduma za kipolisi, ushauri nasaha na huduma za afya zinatolewa katika kituo kimoja. Lengo la serikali ni kuwa na kituo angalau kimoja kwa kila mkoa, na hii inaenda pamoja na kuwajengea uwezo wa hudumu katika eneo la utoaji huduma husika.
Mheshimiwa Taufiki, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini sambamba na hilo, kwa kuwa vituo vilivyopo katika haya maeneo havitoshelezi, hii imebainisha kabisa katika majibu ya serikali. Nilipenda kujua, je, serikali ina mkakati wowote wa kujenga vituo vya nyongeza katika bajeti ya mwaka ujao? Swali langu la pili, kwa kuwa taarifa za ukatili hasa ulawiti kwa watoto wa kiume zimekuwa zikiongezeka na inawezekana ni kutokana na utandawazi. Je, serikali ina mkakati wowote wa kuzuia hizi picha mbaya au picha za ngono ili kuweza kunusuru kizazi hiki?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Taufiki kama ifuatavyo. Kwanza nianze kumpongeza sana, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusu afya ya mama na mtoto, lakini vile vile masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Kuhusiana na kusudio la serikali kuongeza vituo hivi, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi Mheshimiwa Spika, ni kwamba tumeanza katika mikoa hii 11 na kusudio letu sisi kama serikali ni kufika katika mikoa yote. Ni kweli na lazima tukiri kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia yanazidi kuongezeka ndani ya nchi yetu. Mwaka 2017 tulikuwa na matukio ya ukatili wa kijinsia takriban 41,000, mwaka 2018 yakawa zaidi ya 43,000, na sasa hivi tunafanya compilation ya matukio ya mwaka 2019, lakini tunaamini kwamba matukio hayo bado yanazidi kuongezeka, na ndio maana sisi kama serikali tumekuja na huu mpango wa MTAKUWA kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa matukio haya, lakini ikiwa kwenda sambamba na kuhakikisha kwamba wale wahanga wa ukatili wa kijinsia wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo kusudi letu la serikali ni kwenda mpaka katika ngazi zote, katika ngazi ya mikoa, na baada hapo tutaanza kushuka katika ngazi ya wilaya. Katika swali lake la pili aliongea matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto hususan watoto wa kiume, na ameligusia ili kutokana na masuala ya kiutandawazi. Ni kweli matukio haya tunayapata na sisi kama serikali, na mara nyingi matukio haya yanafanywa na watu karibu ndani ya familia, na katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri jana aliongelea hapa ndani ya Bunge kusema kwamba tunahitaji kwa kweli kama wazazi kuhakikisha kwamba tunakaa karibu zaidi na watoto wetu, tunafuatilia maendeleo ya watoto wetu, tunakaa na kuongea na watoto wetu majumbani. Lakini sambamba na hilo tuna mkakati mwingine wa ziada wa kuhakikisha kwamba katika mashule tunaweka madawati la masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia mara nyingi unafanywa na watu karibu na nyumbani, na saa nyingine mtoto anaweza asiseme kwa wazazi kwa kuhofia kupata adhabu kwa mtu ambaye amemfanyia ule ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaweka sasa tumefanya maongezi na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba kuna walimu katika kila shule ambao wamepata mafunzo haya ili watoto waweze kuweza kuyasema haya mashuleni na hawa walimu kuweza kusaidia kuchukua hatua. Lakini tunashirikiana vile vile na Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba kunawekwa misingi mizuri ya udhibiti wa matangazo katika redio, television na vyombo vingine vya habari kuhakikisha kwamba zile content ambazo zipo zinaendana na maadili ya kwetu sisi kama Watanzania.
Mheshimiwa Dr. Sware na Mheshimiwa Kemi.
Nashukuru sana kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ukatili wa kijinsia huathiri watu mbalimbali kisaikolojia na huathiri afya ya akili, na kwa kuwa ukishaathirika kisaikolojia afya ya akili inaleta kuto kuzalisha vizuri kama ni shughuli za kuletea uchumi au ni watoto kuperform darasani, kwa hiyo unakuwa na taifa ambalo haliko sawa sawa.
Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa wale wanaoathirika kisaikolojia au afya ya akili wanakosa kupata huduma stahiki kwa sababu kuna changamoto ya gharama tiba na pia watu wataalamu ambao wanafanya hizi shughuli za counseling wako wachache nchini, basi Mheshimiwa Spika, sasa serikali haioni ni muda mwafaka wa kufanya tathmini wa hali hii na jinsi ya kuweza kuwapatia huduma wananchi wake stahiki inavyotakiwa kwa gharama ambao wanaweza wakaimudu. Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sware, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli athari mojawapo ya ukatili wa kijinsia ni kuweka makovu ya kisaikolojia kwa watu wengi, na inapelekea baadhi ya watu hata kushindwa kufanya vizuri katika masomo, kushindwa kujenga mahusiano na watu wengine, kuwa na tabia, kuwa na hasira na vitu vingi ambavyo vinamwathiri kwa kweli mtu kisaikolojia. Ni kweli hili tatizo linazidi kukua na sisi kama serikali kupitia mpango wetu wa MTAKUWA tumeainisha baadhi ya mikakati ambayo tunaiweka katika kudhibiti hali hiyo, lakini tunatambua kwamba ni kweli tuna changamoto hii ya wigo wa ushauri na saa kwa hawa wahanga na gharama za matibabu kwa hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Tutafanya hiyo tathmini, Mheshimiwa Mbunge, na kuangalia jinsi gani sasa ya kuweza kutoa huduma nzuri kwa wahanga hawa wa ukatili wa kijinsia.
Mheshimiwa Kemi, nilikutaja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mtakubaliana nami kwamba kuna mstari mdogo sana kati ya uzima na afya ya akili. Na katika nchi ambazo tafika, kwa mfano Marekani, inaonyesha katika kila watu wanne mmoja ana tatizo la afya ya akili. Uingereza katika kila watu watano mmoja ana tatizo la afya ya akili. Australia katika watu sita mmoja ana tatizo la afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nadhani wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi, hata humu ndani saa zingine unajiuliza tuko salama kiasi gani. Mheshimiwa Spika, swali langu sasa nataka kufahamu, je, serikali yetu imefanya tafiti ya kujua ni idadi gani ya watu ambao wameathirika na ugonjwa wa afya ya akili Tanzania, na kama tayari tafiti zimefanyika matokeo yake yakoje? Nakushukuru.
Sasa kwa Wanyamwezi kule kuna shida kweli. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, mmefanya utafiti?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Kemilembe Lota, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Mwanza kama ifuatavyo. Ni kweli changamoto za afya ya akili zinazidi kuongezeka na ndio maana Shirika la Afya Duniani sasa hivi linaweka msukumo mkubwa katika kuiangalia na kuliangazia swala la afya ya akili, na takwimu zake siwezi nikazipinga. Ni kweli takriban karibia 1% ya katika jamii yetu ya Tanzania tunaamini kwamba wana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo hata hili kwamba kama nilisema Mheshimiwa Spika kwamba hata humu ndani inawezekana na sisi ile 1% tuna changamoto kama hizo, lakini sisi kama serikali bado hatujafanya utafiti wa kina wa kuangalia ni uzito wa jambo hili likoje, aina gani ya magonjwa ya akili ambayo tunayo ndani ya nchi yetu, lakini tunaipokea hili Mheshimiwa Mbunge na tutaenda kulifanyia kazi.